Jamani, tumbo langu. Yaani sisi wanawake twapata shida kweli. Yaani binadamu una mimba, uko karibu kuzaa, uko kwenye mjengo, lakini haina noma. Nitaenda kwa Mwanamisi Amadi anioji mimi mwanamke bomba, ninaachwa na mume wangu na jitumbo langu na naja nafanya kazi.
Haya sasa. Kwa hiyo wanunulia 3 bedroom hapa Parkland Tower.
Tuingie ndani bwana yangu. Hapa hata usijali, hata kama ikuwe ni milioni 10, 20, mimi natoa hiyo pesa yote.
Eh. Kwani wanauza pesa ngapi hapa?
Hawa wanauza 8.5 bedroom tatu, lakini unalipa percent yako 20%, then unalipa per month hiyo installment within 18 months I think.
Eh. Eh. 20%. Ah, installment. Eh. 18.
Yeah.
Nashukuru. Kwa hiyo mimi umenunulia hii nyumba kabisa.
Usiogope, mimi nikikwambia achana na ile mabibi yako mbili yenye inakutoa kichwa, inakuzuzua, inakupea hata umaskini. Kuja uone bibi ya Kisomali yenye inakaa bana. Karibu ndani.
Yaani sasa hapa cha kufanya ili niojiwe, nafaa niende kwa kila nyumba, niende nikatangaze, jamani, huku Greenwood Nyali kuna project ya Parkline apartment za jengwa na imesimamiwa na watu wa Alil Investment. Hapo anakwambia watu wataniuliza maswali, mwanamke bomba, napelekwa Citizen hapo.
Mwanamisi Amadi, mwanamke bomba. Hata ni wewe na tumbo yako unafanya kazi. Bismillah. Mwanamke
Nilijua tu, nilijua ataachwa.
maskini, uf, bure sana.
Maskini.
Sasa munkuja kunicheka ama
Sawa, nyoka kiwete, tuambie bana. Hizi project zinamalizika lini? Taka bwana yangu aingie kwa hii nyumba mimi.
bwana yako Mujra, wewe si hujamaliza hata mwaka na ile ndoa yako tayari ushatafuta Msomali.
Hebu nyamaza bana, wewe unataka maneno ama niite bosi yako bana nielezee hivi vitu? Si uongee bana, hii ndio shida.
Jibu, sisi ni wateja, ni wafalme, tumekuja kuulizia hizi nyumba.
Eh.
Kindly explain, wacha maneno mengi. Mimi na wewe iliisha hiyo.
Kwani anayekutaka ni nani?
Sign na material mpya.
Bwana yangu, wacha maneno mengi.
Na material mpya.
Chukua kifungo ya gari ndio hii nimepatia na iko kununulia nyumba. Wewe unasema kitu gani? Nataka kushindana na Waria?
Tueleze.
Hizi nyumba bana ni 3 bedroom inaenda as low as 8.5 million na ukitaka waanza 20%, alafu kila mwisho wa mwezi walipa 377,000 kwa
Okay.
Alafu nikuulize, naweza hebu leta gari, naweza fanya payment kabisa?
miezi 18.
Bwana yangu anataka kuingia, fanyeni haraka.
Hapa huwezi fanya payment, nendeni Alil Investment hapo, maana hao ndo wanahusika na hii project.
Naam.
Mwende hapo mtaelezewa kila kitu.
Ye mwenyewe ukimpa pesa hazitofika. Zaliwa njaa hii wampatia milioni 1.
Kwanza hata huyu anaweza pata pesa kama hiyo, atawahi shika kweli kwa maisha yako bibi Kiwete, I mean konokono Kiwete.
Ona, yani kunitukana yonitukana. Baki Asma, mimi ni mzazi mwenzako, sintie madhinini hapa.
So huu mtaa waitwaje? Maanake hapa najua tuko Nyali, lakini huu mtaa unaitwaje?
Tuambie mtaa, Mwanamisi Amadi, tuambie basi.
Greenwood.
Oh, Greenwood.
Ehe.
Nyali.
Unapoongea na customers unatakana huo una smile.
Tabasam.
Sio unajikasirikia tu hapo.
Unaona? Cheka kidogo basi bana.
Na nilikwambia kuachana na mimi, dunia itakufundisha.
Sasa.
Namna hiyo kila kitu itakuwa bahali yake. Wacha nikuje.
Wewe mwanamke, mbona una haya? Mbona una adabu na wanaume wenza watu?
Wewe konokono mzee, shida yako ni gani?
Usiniite konokono mzee tena, tuheshimiane. Kule ile siku ulitufurusha na mbio mbio zako, kumbe wenyewe uko umemtamani mume wangu.
Wewe hata una pesa. Kama una pesa kaa kando bana.
Si mambo na pesa.
Wacha kuninyoshea kidole namna hiyo wara. Ni mimi ndo unanyoshea kidole?
Pole, mbona uko hivyo lakini?
Wewe bana, tulia, relax.
Nitakuonesha.
Unionyesha na kitu gani wewe? Acha unajichekesha.
Hivyo vipeni vyako viwili ndio.
Haya, toka hapa. Wewe unatembea na mguu na mimi iko na gari, unataka kuniletea maneno gani wewe? Nyoka mzee wewe. Sasa unaona? Ukija huku